Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa iwapo chama hicho kitapata nafasi ya kushika nafasi ya ubunge katika jimbo la Tanga, wanakwenda kutumia fursa ya mradi wa bomba la mafuta kuifanya Tanga ya maendeleo kiuchumi. Hayo ameyasema wakati wa mkutano wa kampeni za kumnadi mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Tanga mjini.
Tunataka kugeuza mradi huu wa bomba la mafuta kuwa ndio ifanye Tanga izaliwe upya, na tunaweza. Haya mafuta yote haya yanayotoka Uganda yatauzwa nje yakiwa ghafi, hayajaongezewa thamani, lakini kwa kuwa Tanga ndio itakuwa kituo cha mwisho cha bomba kabla ya kuingizwa kwenye mameli na kusafirishwa, sisi tutaweka mazingira ambayo baadhi ya mafuta hayo yasafishwe hapa, yaongezwe thamani hapa, tuzalishe lami hapa, tuzalishe mbolea hapa, tuongeze viwanda vinavyotokana na byproducts za haya mafuta. Kutokana na mradi wa bomba la mafuta, service levy peke yake, mapato ya huduma peke yake dola milioni 10. Tufute ushuru kina mama zetu wanatozwa masokoni, tuboreshe shule zetu, tuwape bima ya afya na tuweze kuondokana na mambo ya kulipia maiti zetu ndugu zetu wanapofariki kwenye mahospitali.
Na hapa ikafika zamu ya mgombea wa nafasi ya ubunge kupitia chama hicho Seif Abalhassan kutoa ahadi zake kwa wananchi wa Tanga.
Yangu kwenu ni kushirikiana na madiwani wangu kurudisha heshima ya jiji la Tanga. Ahadi yangu kwenu ni kuwa kibaraka wenu na sio kibaraka wa mtu mwingine. Ahadi yangu kwenu ni kurudisha heshima ya jiji la Tanga. Ahadi yangu kwenu ni kuhakikisha vijana wenzangu wana ajira za heshima. Ahadi yangu kwenu ni kuhakikisha bandari yetu ambayo tumejaliwa na Mungu hapa Tanga basi inakuwa ni manufaa kwa watu wa Tanga. Ahadi yangu kwenu ni kuhakikisha bomba lile la mafuta linakuwa ni mtaji wa kurudisha heshima yetu. Ahadi yangu kwenu ni kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kama ambavyo Coastal Union iko kwenye ligi kuu, basi na African Sports nayo inakuwa ligi kuu.
Amina Omar, Daily News Digital.